Maandamano ni hali inayojitokeza baada ya kundi la watu wakiwa hawajaridhishwa au wanaunga mkono jambo fulani, wanapotoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa lengo la kuonyesha hisia walizonazo.
Watanzania hawatambui kwamba maandamano ni haki yao kwa sababu hawajapata vyombo vya kueleweshwa juu ya hii haki. Watu wanaamini kwamba maandamano yote yanayofanyika ni yaweza kuvunjisha uvunjifu wa amani. Kwa hiyo Watanzania hawawezi kujua kabisa kwamba maandamano ndiyo haki pekee ambayo inaweza ikapatikana kwa umma wa wengi au kwa watu wengi kwa wakati mmoja.
Uhusiano kati ya mgomo na maandamano upo, lakini ipo migomo ambayo hatima yake huleta maandamano pale ambapo watu wamegoma, wenye kuhitajika watoe majibu hawajafika kwenye eneo la mgomo.
Kwa mfano, ukisoma ile sheria yao ya jeshi la polisi na wasaidizi wake, ukisoma kifungu namba 46 kifungu kidogo cha kwanza a kinasema kwamba polisi anaweza akazuia maandamano kama yafuatavyo: kama itaelekea kuvunjifu wa amani au itaonekana kwamba itaathiri shughuli za watu.
Watu wanaandamana kwa sababu kubwa mbili tu. Sababu ya kwanza ni kwamba pale ambapo watu wanaweza wakawa wameona jambo kwenye jamii wakalipenda, lakini pia inawezekana kwenye jamii likatokea jambo ambalo jamii haikubaliani nalo. Sheria mama ya nchi yetu inaeleza vizuri kwamba tunazo haki za binadamu ndani ya katiba. Katiba ile inasema binadamu ana haki ya kukutana na watu wengine na pia ana haki ya kutoa maoni yake. Lakini tukumbuke kwamba unapoandamana utakuwa na kundi kubwa, utapita kwenye maeneo yenye watu wengine na shughuli zingine, na kwa msingi huo maandamano huleta athari kwa watu na mali. Na kwa msingi huo hatua ya kwanza ni kuainisha kundi ambalo unataka kuandamana nalo. Hatua ya pili, kujua mnamlenga nani aweze kutatua tatizo lenu. Hatua ya tatu, vyombo vya ulinzi na usalama lazima vipewe taarifa kwa maana ya kuomba kibali, mkieleza mnakwenda wapi, mtapita njia gani, mna lengo gani.